Wakazi wa maeneo tofauti ya kaunti ya Turkana wakipokea chakula cha msaada kutoka kwa viongozi. Mlilala hadingwadingwa, mwe macho hambi winjo tule. Kaunti ya Turkana na maeneo mengine yaliyokame yametangaza upungufu wa chakula.
Turkana County for the last, this is the third year, has gotten about 31 billion from the National Treasury. And this money is not reflected in the lives of the people.
Njaa kama ilivyo kawaida msimu huu imewakumba wengi, huku bei ya unga ikitarajiwa kupanda kutokana na upungufu wa mahindi nchini. Kulingana na kaimu waziri wa kilimo Aden Mohamed, serikali imetoa magunia 800,000 ya mahindi kwa kampuni za kusaga unga na taasisi za elimu nchini ili kukidhi upungufu wa nafaka nchini na kupunguza bei ya unga kwa mwananchi wa kawaida.
Our desire to release the 800,000 bags out of the National Cereals and Produce Board is intended, number one, to reduce the overall level of maize flour prices, because the prices have been high due to the price of the bags of maize that have been retailing at an average of 2,900.
Kwa mujibu wa Mohamed, ongezeko la mvua mwanzoni mwa mwaka huu limepunguza idadi ya wananchi wanaohitaji msaada wa chakula kutoka milioni 1.6 hadi milioni 1.
The number of people in need of food assistance has significantly declined to about 1 million, down from over 1.6 million people in February 2015.
Kwa mujibu wa watabiri wa hali ya hewa, huenda mvua ya El Nino inayohofiwa kunyesha baadaye mwaka huu itaathiri mavuno watakayopata wakulima mwishoni mwa mwaka huu. Hili huenda likaongeza shinikizo kwa serikali na sekta ya kilimo kwa jumla, kwani huenda nafaka zikapungua zaidi na kusababisha ongezeko la bei ya unga kwa mwananchi wa kawaida. Maeneo ambayo huathiriwa mara kwa mara na upungufu wa chakula ni pamoja na kaskazini mwa bonde la Ufa, kaskazini mashariki, nyanda za juu za kaskazini haswa Ukambani, pamoja na kati ya Kenya, huku eneo la Kieni, kaunti ya Nyeri likiwa mojawapo ya maeneo husika. Alex Kiarie, QTV.